Kwa nini asikwambie ulete sukuma wiki?
Ndio.
Kwa nini asikwambie umpelekee mbege? Maana mbege inauzwa hela ndogo.
Ndio.
Anakwambia usilete mbege, leta dumu la lita 5 la maziwa yale ambayo ni fresh. Ukimpelekea watoto wake wanapika chai, huko anatoka na dumu analitikisa, kumbe limewekwa sabuni. Mnaenda mahali unamimina, unaona mtesi, unaona panatoa povu, unasema mtesi wangu sasa ataona moto, atatoa povu kwenye pua na kwenye makali. Hakuna kitu. Hiyo ni sabuni, amekudanganya.
Amina.
Maziwa yameliwa na watoto wake.
Kweli.
Kuku ameliwa na watoto wake.
Kweli.
Nyama imeliwa na watoto wake.
Kweli.
Oh, umedanganyika Kama ulitoa hiyo pesa eti uwe na pesa, oh, imekula kwako.
kabisa. Kweli.
Pesa inakuja kwa kufanya kazi.
Amina.
Hamna filimasoni inayoleta pesa.
Amen.
Neno filimasoni halina tafasiri kwa kilugha chako.
Ndio.
Sasa leo nakupa tafasiri yake.
Amina.
Filimasoni, masoni ni ujenzi.
Amen.
Free ni huru.
Amina.
Neno free ni huru.
Amina.
Masoni ni ujenzi.
Amina.
Wasiwafiche.
Ndio.
Wanawadanganya eti wapo filimasoni wana pesa nyingi. Kwa nini wewe mbona wewe ni maskini? Na waganga unawaendea kila siku. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wachawi walijivalisha kakofia.
Ndio.
Wakajipa kacheo.
Ndio.
Wakasema wanaitwa waaguzi.
Kweli.
Walipojulikana ni wachawi wakajiita wasiri.
Kweli.
Walipojulikana ni wachawi wakajiita Dagoni. Walipoonekana wamejulikana wakajiita Baali.
Ndio.
Walipojulikana kwamba ni wachawi wale wale wakajiita waganga. Walipoonekana waganga wamejulikana ni wale wale wachawi, wakajiita wakunga.
Ndio. Kweli.
Walipojulikana wakunga na wao ni wachawi, serikali ikaweka sheria kwamba wakunga wanazalisha watu kule, wanaua watu ambao wana vipawa. Wakasema hakuna kuzalia tena kwa wakunga.
Amen.
Kila mmoja azaliwe hospitalini.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wakaona mbona hapa tumebanwa kila kona.
Ndio.
Kafara tutazipataje?
Ndio.
Wakainuka wakajitenga, dhehebu likajiita Waislamu.
Kweli.
Wakasema msikiti kwa Waislamu ndio wanachinja ng'ombe, hakuna kuchinja. Mkristo hawezi kuchinja?
Anaweza.
Yaani Mkristo akichinja ng'ombe inakuwaje? Ng'ombe anakataa kuanguka?
Hapana.
Ng'ombe anakataa kufa?
Hapana.
Ng'ombe anakataa kuliwa?
Hapana.
Kwa sababu walikuwa wanataka damu za makafara.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Walipoona wamejulikana, Wakristo wameanza kufunguka macho, Wakajitenga wakasema si ni Filimasoni.
Ndio. Ndio.
Na Filimasoni wana magari meusi. Siku hizi wanahubiri hata masokoni huko, wanasema wanakuchorea lipisi, lifisi limetoa meno, lidude lina makucha, wanasema huyu ndo Filimasoni. Wewe ulimuonaje kama hujawahi kuingia kwao? Amina.
Amina.
Mimi nakuhubiri Yesu ninayemtambua.
Amina.
Sikuhubiri shetani nisiyemjua.
Ndio.
Mimi nimepewa kibali cha kumzuia shetani.
Amina.
Asiingie malangoni mwako.
Amina.
Asiingie nyumbani mwako.
Amina.
Simama sema Yesu, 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 Yesu. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kuna wengine hawavai tena shati.
Kweli.
Wanasema hii shati ni ya Freemason. Hii rangi ya Freemason. Huo hii ikitokea ni Freemason. Jamani, tutajificha kwenye madumu?
Hapana.
Tunaye Yesu.
Amina.
Aliyestopisha mambo yote.
Ndio. Amina.
Yako chini yake.
Amina.
Sikiliza kilichomkuta Dagoni.
Amen.
Tusome Samueli wa kwanza 5 mstari wa 4. Samueli wa kwanza mstari wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa imeanguka chini kifudifudi.
Alikuwa ameanguka tena mara ya pili.
Mbele ya sanduku la Bwana.
Mbele ya sanduku la Bwana.
Na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika. Vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.